Epuka kuchukia mtu akizungumza kitu kibaya juu yako. Huwezi kujua, inawezekana tu baba kaamka leo kavurugu.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Bana Diamond Platinumz amjibu kwa mara ya kwanza Mwijaku pamoja na H Baba, lakini pia pamoja na Harmonize mwenyewe. Ni jibu ambalo kiukweli ukienda kulisikia na ukakaa kujiuliza mara mbili mara mbili, huenda kuna kitu ambacho utabaki kujiuliza ni kwa nini Diamond Platinumz ameweza kujibu vile ambavyo amejibu. Nami kupitia hapa King Po TV nimekuletea jibu hilo, lakini pia nitakuachia video hapo mwishoni uweze kuiangalia full, uweze kulizika full na vile uweze kuburudika, lakini pia uweze kupata kile ambacho unahitaji kukipata. Kwa mwishoni mwa mazungumzo haya ama uchambuzi huu nitakwenda kuachia video hiyo uweze kuitazama, lakini pia uweze kujua kitu ambacho Diamond Platinumz ameweza kumjibu Harmonize, H Baba pamoja na Mwijaku. Kikubwa tafadhali tu ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini pia usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, kwa Facebook nako tunapatikana kwa jina la King Po. So kiadi friend utakometisha ukitufollow kule Instagram @KingPo_TV, utafollow back then. Kama utakuwa na ujumbe wote maandishi, basi usisite kabisa kuweza kututumia. Ebana, mambo yamezidi kuwa mambo. Unaambiwa Diamond Platinumz avunja ukimya na kuweza kumjibu Harmonize pamoja na crew yake yote ya Konde Gang. Hapa hapa kupitia King Po TV yote utakwenda kuyafahamu. Bana, kama ambavyo tunafahamu kwa sasa Diamond Platinumz ni msanii pekee ambaye ameweza kuchaguliwa kuwania tuzo za BET, na ni msanii pekee yake ambaye ameweza kufanya makubwa zaidi ndani na nje ya nchi, licha ya mambo mengine hapa na pale ya watu kadhaa kuweza kumpinga. Maana tumeweza kuona the way ambavyo baadhi ya watu wametamani Diamond Platinumz ama wanatamani Diamond Platinumz asiweze kabisa kushinda tuzo za BET. Sasa akiwemo Mwijaku, lakini pia akiwemo H Baba, lakini pia kuna wengi ambao tumeweza kuwaona kama kuna baadhi ya mapromoters wamejitokeza na kuzungumzia hili jambo. Anyway, lakini mwisho wa siku Diamond Platinumz tulikuwa tunaona kwamba ni mtu ambaye amekaa kimya na hakujibu lolote lile. Mafansi wa WCB wakawa wanabaki kujiuliza kwa nini Diamond Platinumz hazungumzii lolote lile, imekuwaje na iko vipi, kwa nini? Lakini mwisho wa siku tukaja kuona kina Baba Levo ndo wanasimama kwa ajili ya kuweza kumtetea zaidi Diamond Platinumz na kuweza kumjibia yale ambayo baadhi ya wengine walikuwa na suggest kwa upande wa Diamond Platinumz yapo kinyume kidogo, design kama yanakatisha tamaa. Bana, tumeweza kushuhudia namna ambavyo BET Africa kupitia akaunti yao Instagram mara baada ya kuweza kumposti Wizkid, Burna Boy pamoja na Diamond Platinumz na kuweza kupata zile kula za maoni. Kumlazi kidogo ulimi lazima uteleze. Sasa kula za maoni zimeonyesha wazi kabisa kama Diamond Platinumz kaweza kuwapiga chini Burna Boy pamoja na Wizkid. Sasa tunasubiria tu matokeo tarehe 27 itakuwaje. Sasa licha ya yote kuweza kujitokeza, bado watu hawaamini. Kuna baadhi ya watu, so kuna baadhi ya watu hawaamini kama Diamond Platinumz atachukua tuzo, lakini kuna wengine wanaamini kama Diamond Platinumz yeye lazima achukue tuzo, lakini kuna watu bado wanasema tarehe 28 watatembea kwa malingo kuweza kushuhudia ukubwa wa Burna Boy. Bana Bongo ni tamu sana ujue. Anyway, sasa Diamond Platinumz yeye ambaye anaweza nikasema kama ni mojawapo kati ya watu waliowania tuzo ya BET kupitia Best International Act, ameweza kumute kwa kipindi kirefu bila kuzungumza wala bila kusema lolote. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platinumz ameweza kufunguka mazito kuhusiana na watu ambao wanampigia kura za kumpotosha ama za kupotosha baadhi ya shabiki ama mashabiki kwa ujumla. Nikisema kumpotosha shabiki I mean, lakini nikisema kuwapotosha ni mashabiki kwa ujumla. Kwa hiyo kuna zile kula ambazo watu wanazipiga kwa ajili ya kuweza kuwapotosha mashabiki. Hapa nazungumzia yale conviction, yani design kama unamconvince mtu kwamba bwana usimpigie kura Diamond Platinumz, mpigie kura Burna Boy. Sasa Diamond Platinumz yeye alikuwa ni mtu ambaye yuko kimya sana na hatimaye kwa mara ya kwanza ameweza kujibu. Sasa kupitia sherehe kubwa ya mtoto wa Irene Uwoya, ile sherehe ya komunio ya kwanza kwa Kristu, natumaini vyema mtakuwa mmeelewa vizuri sana, lakini pia kwa ujumla wote tutakuwa tumeelewa, kwa sababu ni sherehe ambayo imekuwa trending sana, imekuwa kubwa sana Tanzania kwa sasa. Naweza nikasema hivyo, tusiongee tule imradi ya vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kwa wazi kabisa ni kitu ambacho kimefahamika kwa ukubwa, sababu mastaa wote wa Bongo walikutana pale. Sasa ni kitu lazima kiweze kushika hatamu, na kamera zote za mjini zikaelekea pale. Sasa kupitia interview ambayo aliweza kufanya Diamond Platinumz na kituo chake cha utangazaji, hapa nazungumzia Wasafi TV, aliweza kufunguka na kusema kwamba yeye ni mtu ambaye hawezi kupaniki kwa sababu huwezi jua kwamba mtu anapokuwa anakutukana au anakuvunjia heshima anakuwa katika mudi gani. Kwa hiyo utakuta mtu ameamka na hasira zake na vitu kama hivyo hapo, basi hasira zake anaishia tu kumalizia wewe, mradi uweze kugafilika, lakini mwisho siku ndio hivyo, inabidi tukupotezea na vitu kama hivyo. Kaza kuzungumza mambo mengi, mimi naongea ki short kwa sababu video nitakuachia uweze kuiangalia na uweze kujua kile ambacho Diamond Platinumz aliweza kukizungumza. Sasa direct watu wakasema bana, hili jambo ni moja kwa moja linaenda kwa upande wa Konde Gang, kwa sababu ndiko ambako mambo yameanza kuanzia kule, ni kwamba tukaanza kumuona Mwijaku, lakini pia tukaanza kumuona Chibaba, lakini pia watu wakasema hawa watu waweza kuzungumza bila Harmonize kuwepo katikati. Right, kama Harmonize angejitokeza na kuweza kumwombea kula Diamond Platinumz, basi haya yote yasingeweza kujitokeza. Anyway, mimi nikasema sio mbaya bwana, mfuatiliaji wangu wa King Po TV ana akili nyingi kinoma noma, acha tukajadili naye. Sasa mimi nimekuja tuweze kujadili pamoja. Wewe unavyofikiri kwamba jibu la Diamond Platinumz ni jibu ambalo limetoka katika moyo wake au ni jibu tu ambalo ameweza kujibu kutokana na kamera ziko mbele, kamera ziko on, kwa akajibu hivyo ambavyo amejibu. Na utakwenda kutazama, nitakuacha video hizo kuangalia vizuri, alafu uweze kuniambia kama ambavyo nimeweza kuuliza kwamba je, jibu la Diamond Platinumz the way ambavyo utaona hiyo video amejibu kutoka ndani ya moyo wake au tu kajibu kuogopa kamera. Anyway, basi tangusha hapo chini sehemu nzuri kabisa katika comment, lakini pia tafadhali sana usisahau kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi, na kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la King Po_TV to follow. Tutakufollow back then kama utakuwa na ujumbe wetu maandishi, usisite kabisa kuweza kututumia. Mimi sina la ziada kabisa, na tarajia utaenda kushare linki hii na wenzako, lakini pia utalike video hii, utacomment za kutosha na vitu kama hivyo hapo. Shukrani sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mungu akubariki sana. Niseme tu aha, na hii ni King Po TV, the best quality.
Kili nitalizungumzia rasmi nikiwa kwenye radio, kwa sababu kuna siku nitakuwa na interview rasmi kwenye radio kuzungumzia mambo yote. Nisingependa kulizungumzia hilo sehemu kama hii kwa sababu nadhani si sawia.
PhD. Utakuja na utakumbuka.
Lakini mimi naheshima mawazo ya kila mtu.
PhD.
Unajua mimi kila mtu mawazo yake naheshimu. Mtu akinifurahia, akinitukana, akinisema, akinishangaa, nashukuru. Kwa sababu kuna watu wengi sana. Ina maana mtu kaukumbuka. Na kama kaukumbuka ni baraka ya Mwenyezi Mungu, lazima ushukuru mtu akikukumbuka. Na sio kila mtu anakusema kwa ubaya leo anakuchukia. Pengine kaamka na mudi zake tu zimemtuma hivyo. Kosi, epuka kuchukia mtu akizungumza kitu kibaya juu yako. Huwezi kujua, inawezekana tu baba kaamka leo kavurugwa, hasira zake kakumaliza hiyo. Kesho mwenyewe akikaa atajuta, atakuomba msamaha.